Kama msemo usemavyo, elimu ni ufunguo wa maisha. Lakini kwa baadhi ya watoto katika jamii zetu, kufikia elimu kunahitaji zaidi ya ndoto. Kunahitaji watu wenye moyo wa kusaidia. Hii ni hadithi ya mshikamano wa jamii ya Voi na juhudi za Penina Kimeru Initiative ambazo zimebadilisha maisha ya mwanafunzi mmoja. Safari yetu ilianza katika kijiji cha Tanzania mjini Voi, nyumbani kwa kijana ambaye alikuwa amechelewa kuripoti shuleni kutokana na ukosefu wa karo. Lakini leo matumaini mapya yanaanza. Msafara huu wote uliandaliwa na Penina Kimeru Initiative. Kupitia juhudi za Penina Kimeru, wafadhili walipatikana na kusaidia kuhakikisha mwanafunzi huyu anapata kila kitu anachohitaji kwenda shule. Kwa nini ulichukua hatua kwamba kila mtoto ama kila mtu mwenye shida ungefurahia awe ako sawa kimaisha?
Okay. Mimi kama Penina nilionelea vile ambavyo watu ama wanadamu wanapitia katika changamoto. Zaidi zaidi hao ambao ni wanarika wanapitia changamoto nyingi, nikaona wenzangu na mimi pia kuna mambo nimepitia katika maisha ambayo yalinifundisha, nikaona ni muhimu sana kusaidia watu kuona ya kwamba kila mmoja anakuwa na maisha mazuri. Nikizingatia sana elimu, maanake tunasema kwamba elimu ni mwangaza. Ukipea mtu elimu umempatia mwangaza. Kizungu anasema education is the best investment that you can give to the others.
Siku ya kwanza maandalizi yalianza kwa kumfanyia mwanafunzi huyu shopping ya mahitaji muhimu ya shule, kuanzia sare ya shule hadi mahitaji mengine ya msingi. Baada ya kuhakikisha kila kitu kiko tayari, safari kuelekea shuleni ikaandaliwa. Asubuhi ya siku iliyofuata, kijana alijiandaa nyumbani kwao tayari kuanza safari ya kuelekea Canon Kituri High School. Katika safari hii pia tulifuatana na waziri wa elimu wa kaunti ya Taita Taveta ambaye alikuja kutoa moyo wa kuonyesha umuhimu wa kusaidia watoto katika jamii kupata elimu. Tulipokuwa njiani, kijana alionekana mwenye mawazo mengi akiwa amekaa kimya katika kiti cha nyuma cha gari. Huenda alikuwa akifikiria changamoto alizozipitia au labda alikuwa akiwaza maisha mapya yanayomsubiri shuleni. Tulipofika katika Canon High School, tulisimama kwanza katika lango kuu kabla ya kuingia shuleni.
Tumemleta mwanafunzi katika shule hii ya Canon Kituri katika eneo bunge la Wundanyi. Karibu tuandamane ndani.
Baada ya hapo tulikaribishwa katika ofisi ya mwalimu mkuu ambapo tulifanya kikao naye kabla ya kumpokea rasmi mwanafunzi huyo. Mwalimu mkuu alisema alifurahia kumpokea mwanafunzi huyo na kuahidi kumpa mazingira bora ya kujifunza.
Na ningependa kuwaomba wazazi wengine ambao watoto wao bado hawajaenda shule, tufanye bidii watoto waende shule ili waweze kupata nafasi ya kujitengenezea maisha yao kwa siku za usoni. Zaidi nimeshukuru kwa kuchagua Canon Kituri. Na tunaamini kwamba mwanafunzi huyu ako katika shule ambayo ataweza kufikia ndoto zake. Asanteni sana na tuendelee kuhakikisha kwamba watoto wetu wote wanapata elimu ili tuweze kubadilisha jamii yetu. Mungu awabariki.
Mwalimu msaidizi pia aliongea nasi akisisitiza kuwa shule iko tayari kumsaidia mwanafunzi huyo kufikia ndoto zake.
Na tunawaahidi kwamba tutakaa na mtoto vizuri, masomo yake tutaangalia vizuri ili akapate kutimiza ndoto zake katika shule yetu. Karibuni Canon Kituri, ni shule ya upendo, ni shule ambayo tunakaa na watoto wenu kwa hali nzuri na muendelee kutushika mkono. Mungu awabariki.
Msingi wa safari hii yote ulikuwa juhudi za Penina Kimeru. Kupitia Penina Kimeru Initiative aliweza kuhamasisha wafadhili na kupanga msafara mzima hadi mwanafunzi huyo kufika shuleni. Penina amesema kuwa juhudi hizi hazitaishia kwa mwanafunzi huyu pekee. Amesema mchakato wa kutaka kusaidia watoto ambao hawajaweza kwenda shule bado unaendelea katika jamii. Lengo lake ni kuona hakuna mtoto anayekosa elimu kwa sababu ya changamoto za kifedha.
Mimi kama Penina Kimeru Initiative napenda kushukuru sana siku ya leo. Nashukuru waziri wetu wa elimu Dr. Penuel Mwaeke Na pia nashukuru sana administration ambao ni the principal and deputy kwa kutupokea vizuri na furahia, maanake siku ya leo kijana Maxwell ndoto yake inaenda kutimia na tunafurahi sana.
Kwa mzazi wa mtoto huyu, tukio hili lilikuwa la kihistoria. Alionekana mwenye furaha kubwa kuona mtoto wake hatimaye anaelekea shuleni. Kwake hii ilikuwa ndoto iliyokuwa ikingojea kutimia kwa muda mrefu.
Ama mzazi wa mamake Maxwell. Wacha niseme nashukuru siku ya leo kwa kuwa kile nilikuwa natarajia ni mtoto wangu alikuwa anatamani sana kusoma, lakini nikawa nimeshindwa kifedha. Lakini nashukuru kwa siku ya leo sababu nimepata msaada mkubwa sana kutokana na shirika la Penina Kimeru Initiative na waziri, na pia waziri wa elimu wa county. Nashukuru kwa msaada wenu na Mungu awabariki sana.
Sisi Rangile TV tuliamua kuandamana na msafara huu hadi mwisho ili kushuhudia jinsi mshikamano wa jamii unavyoweza kubadilisha maisha ya mtu. Ni mfano kwamba pale watu wanapoungana kwa nia njema, ndoto nyingi zinaweza kutimia. Waziri wa elimu wa kaunti Taita Taveta anasema ni muhimu kwa jamii kuendelea kuungana ili kusaidia watoto wasiojiweza kupata elimu, kwa sababu elimu ndiyo njia muhimu ya kubadilisha maisha ya kizazi kijacho.
Kwa majina naitwa Daktari Penuel Mwaeke, Waziri wa Elimu, Maktaba na Vyuo vya Anuai hapa katika jimbo la Taita Taveta County. Tuko hapa kwa sababu ya ule mwelekeo ambao ulitolewa na rais wetu wa Kenya, His Excellency President William Samoei Ruto, daktari, ya kwamba kila mwanafunzi wa grade 10 lazima aende shuleni, awe ako na karo ama awe hana, akiwa na uniform ama hana, wote wakaweze kwenda shuleni. Na kwa sababu hiyo, kulikuwa tukiwa katika mkutano wetu ule wa komiti ile kubwa ya kaunti ya elimu, pia director pale akatoa mwelekeo huo huo, akasema wao kama Minister of Education wameitikia huo mwito, wakasema wanafunzi wawe shuleni, na azimio ilikuwa ni kwamba wanafunzi wakisha ripoti shule, kuna wale ambao hawatakuwa na uniform, kuna wale ambao hawatakuwa na karo. Ilikuwa walimu wa sekondari wakaweze kutengeneza ripoti zao wakalete kwa hiyo kamati, ili sasa kama komiti tukaweze kuchagua ile jukumu ya county government, mahali county government inaweza ingililia, na pia tukaweze kuweza kuangalia majukumu national government itaingililia wapi. Sasa katika ile hali ama pilika pilika za kupita pita, ndio nikakutana na Penina Kimeru Foundation, wakaniambia kwamba kuna mwanafunzi ambaye ako maeneo ya Tanzania bondeni pale Voi, ambaye angetaka, ako na hamu sana ya kusoma lakini amekwama. Sasa kwa sababu hiyo, aliponieleza hivyo, nikawa concerned kama waziri wa elimu. Nikasema nitaka kumuona huyo mwanafunzi. Nikaenda nikaketi naye, hata mimi tukaongea, akanieleza malengo yake kama kijana mwenye anataka kusoma, anataka kuwa software engineer. Nikaona hiyo si maono ambayo ya kuachilia. Mimi mwenyewe kama waziri nikaona nijitolee kivyangu, nikaweze kusimama na huyu mwanafunzi. Tuliongea kwa umbali, kwa urefu sana, tukakubaliana kwamba akiingia kwa hii shule akifanya bidii, mimi mwenyewe nitamsimamia masomo yake, asome mpaka mahali Mungu atamsaidia kufika. Kwa hivyo itategemea juhudi na bidii ya mwanafunzi. Leo tumekuja na mwanafunzi hapa na kwa kishindo amepokelewa na headmaster wa shule hii. Kijana mwenyewe amesema anataka kusoma, na sasa sisi wenyewe pia ni jambo ambayo imetutia moyo. Kwa hivyo ni wajibu wa mwanafunzi sasa akaweze kujikakamua. Najua ako na ndoto zake, ako na maono yake. Kazi ya shule ni kuchonga maono na kuelekeza maono. Ndiposa tuko hapa siku ya leo. Nasema asante sana kwa mwalimu wa shule hii na kumpokea mwanafunzi.
Mtazamaji, kama msemo usemavyo, mwanzo wa ngoma ni lele, safari ya mwanafunzi huyu imeanza leo.
Lakini bado kuna watoto wengi wanaohitaji mkono wa kusaidiwa. Ungana nasi katika kuhakikisha kwamba kila mtoto katika jamii anapata nafasi ya kwenda shule.
Mtazamaji, nami sitaongeza wala kupunguza yote yaliyofanyika hapa kwenye shule baada ya mtoto kupokelewa. Kwa heri na kupigia saluti, na Mungu akubariki.